Utaona hapo waziri aliyekutangulia ananiandikia tu barua ni ndozi mimi, tunakuletea hii Mheshimiwa Rais, uthibitishe uendelee. Nikasema nithibitishe kitu gani? Wala sikijui. Kwa hiyo unaenda kwenye wizara nafikiri na mapepo. Sasa mapepo hayo yasikuingie, mapepo hayo yasikuingie. Kawe firm, kawe mkali, kasimamie. Na mimi najua utaweza. Kwa nini usiweze? Utaweza. Na saa nyingine ukamtanguliza pia Mungu, lakini ukifika pale yale utakayoweza kuyabadilisha yabadilishe. Baadhi ya watendaji wako ukiona hawafai pale watoe. Wanaohitaji kuwa demoted wadimoti, ili kusudi utendaji kazi wa wizara hii uende vizuri. Haifurahishi, haina tija kwa mambo ambayo yanaweza yakafanyika ya ovyo. Na mimi nirudie wito wangu kwa watendaji na viongozi wenzangu, tusiingie kwenye mikataba iwe wa kukopa uwe wa nini bila kuinvolve wizara inayohusika na kukopa pesa. Utaona mle wanazungumzia mpaka kukopa fedha kwenye mabenki ya nje, na wala hawajaambiwa itakuwa na interest ya kiasi gani. Sasa tumeshawaachia watu wa PCCB, sifahamu kama watafanya kazi vizuri au wataanza kuogopa, lakini nina uhakika hii watalifanyia kazi bila kujali position za watu, ili kusudi hii rasilimali ndogo ambayo tunaipata sisi wa Tanzania iweze kutumika effectively kwa watu wetu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa mabalozi, kafanyeni kazi, mkashirikiane na wale wengine mtakao wakuta chini. Saa nyingine mambo yetu yanaharibika kwa kutowahusisha wale wa chini, tunawaruka. Na ndio maana nimetoa mfano kwenye mradi huu, naibu waziri alikuwa anapewa tu kopi, na mazungumzo ya mkataba huu yameanza mwezi wa 4 mwaka jana, mwezi wa 7 ndio yakapamba moto, ndio akiandikiwa mtu anapewa kidokezo huko, naye kwa sababu ni kidokezo tu, saa nyingine naibu waziri anakisoma tu anakiweka pending, put away. Lakini ninachotaka kusema ni vizuri wizara mkafanya kazi kwa pamoja na kwa umoja, itatusaidia katika kuijenga nchi yetu. Ndugu zangu, mimi kazi yangu nimemaliza ya kuwaapisha, na ninyi mmesha hapa, na nina matumaini makubwa mtakwenda kufanya kazi nzuri sana, mabalozi na mawaziri. Kwa hiyo sina lingine la kusema bali kuwapongeza na niwatakie mafanikio mema na Mungu awajalie sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni picha na tutapiga katika sehemu ya mbele ya Ikulu.